Mwenzako mwambie congratulations. Na umwambie Mungu anakupenda. Sir, I don't have much to say because you finished it all. Now, if we really focus on the four areas, security, the socioeconomic, and the education, culture, and information, we will have done it. Officers, I want to congratulate you for the good work you've been doing, especially in the challenging things that happens in Baringo. Sometimes life does not look like the way we want it to be, but we have to make it perfect and put some perfect moments in wherever it is so that we better it. With police work, with security work, it's a calling. It's a calling whereby you have to make a choice, a cold choice, a choice between two alternatives. And the fixed, resolve not to quit. A renunciation that you must make not once, not twice, but while you are still in this work of security. With those very many remarks, I want to stop there and allow the DIG KPS also to speak to you. Thank you, sir.
RC, Senior Officers present here, DIG, APS, and colleagues, good afternoon. Well, Waziri has said quite a number of issues and he has addressed a number of issues, but I just want to reiterate one or two things. That as we gather here and listen to it, just the way I told people in our colleagues in Isiolo, that you know where the criminals are. You know even by name all of these criminals, and we are tired of them. Just do that one noble thing. Go and take action, liaise with your respective police, even the DCI or any other security agency, and let's get these people and we get rid out of them. Tunaelewana? I want us to make an history that when an history of this part of Tiaty is written in the future, you will be part and parcel of the history that made peace in Tiaty. Tunaelewana? Finally, it's just I want all of you to dedicate yourself, embrace technology, talk to each other, get WhatsApp, call one another, and share information and intelligence. If we do that amongst the chiefs, amongst the police, amongst the KDF, we will finish this issue once and for all. And finally, National Police Service, you don't have boundaries as far as criminal entities concerned. Move up and wards and make sure that we go for the criminals regardless of the stations that you are talking about or your jurisdiction in the areas that you are working in. Move and make sure that we pin this banditry once and for all. You have my support, you have the support of the ministry, and more so the support of our minister. And in the fullness of time, we will have this menace once and for all. Thank you so much, Waziri.
Asante sana. Sasa tumekuja hapa tukijua mko na shida kubwa, si namna hiyo? Lakini hiyo shida ile tunafanya saa hizi kufukuzana, kufanya nini, hata wengine wamekuja hapo saa hizi nini, lakini tunapanga ile ya permanent, ile yenye hatuwezi rudia tena. So ya saa hii ni kupacify, lakini we want to see tunafanyia nini hii Baringo, especially Tiaty constituency, ndio serikali iende ishi huko ndani, tusikuwe tuna mambo ya kukaa kwa boundary, kwa buffer zone hapa. So there are a lot of things. Na nyinyi tunawashukuru kwa kazi mnafanya, kwa kukaa kwa amani, kwa kuvumilia na kukaa pamoja. Si namna hiyo? Sisi tunaomba tu wakati tunapambana na Tiaty tumalize shida yenye huko huko, hatutaki hapa Baringo North ingie hiyo shida. Tumeelewana? Kwa sababu unajua shida ya bunduki ni kwamba haibagui. Utapigana na jirani, ikitulia unapiga ndugu yako. Huh? So we want to make sure that tunakaa wote kwa amani. Na hii mambo ya barabara nini nini hatutaki hiyo iendelee. Si namna hiyo? So we will sit in this Baringo mpaka we solve this problem.
Waziri, tunataka kushukuru kwa kufika leo.
Yeah. Yeah.
Sisi hapa tumevumilia na tuko na shida kubwa sana, na hii shida hatutaki ele.
Yeah. Kabisa, najua. Najua kabisa. Kabisa.
Ajenda yetu ya kwanza tupate amani.
Kabisa.
Ajenda ya pili amani. Ajenda ya tatu amani.
Very good.
Sasa nyi Murkomen, Murgore.
Yeah. Kabisa.
Bas kabisa. Ogiri.
Angiwagin, angiwagin, angiwagin.
Ng'alechu tutikin chi kose nyi itinye uwezo nitare.
Itaisha, itaisha.
Kakotoretech serikali, wewe ingia na ufanye kazi.
Itaishia kabisa.
Na tunaamini mna uwezo.
Na tunataka kumaliza, nataka tumalize sio kwa bunduki peke yake.
Ili tukae kwa amani. Yeah.
Tumalize. Tunajua hiyo, tunajua hata ikianza, tunajua. Lakini nimekuambia
Bwana Waziri, tunakutengeneza ukuje kuwa future president.
hiyo uchokozi hata hiyo yenye wanajaribu.
Yes.
Ya, hiyo ni kiburi ya saa hii tu hivi. But hii shida tunataka kufanya ile permanent.
Tumevumilia sana.
Sio ya bunduki tu. Bana, nimesema nimepewa already vitu ya maendeleo yenye nitapelekea rais. Kufungua mabarabara huko, kujenga shule, kuweka hospitali, kuweka police stations. Nimesema nitaweka 14 police stations huko Tiaty kwa sababu hakuna maana tukuje tuweke bunduki kwa boundary hapa na ng'ombe ikichukuliwa inaenda kufichwa huko ndani.
Weka. Yes.
Yeah, we want to sort that problem.
Imeenda saa hii Chemoi.
Tumeelewana?
Imeua Chemoi.
Najua.
Naomba unipe hiyo kazi, ni maombi unipe hiyo kazi.
Najua. Lakini yote ng'ombe yote inarudishwa. Hakuna yenye inaenda mahali.
Mimi ni mwanamke bwana, niombee kazi.
Sawa?
Waziri, kuna shule ilichomwa inaitwa Ngaratuko, haijajengwa mpaka sasa hivi na ilichomwa.
Kuna kidogo, kuna shule nne imebaki.
Naam.
Kwa ile yote kwa the Baringo imebaki nne kwa Baringo yote.
Funguliwa.
Na kuna mbili hapa South na I think karibu tatu ama nne kwenu. Tutarudia. Sawa?
Sawa sawa.
Asanteni sana. Nilisema niwasalimie tu.